Yes, mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Kwa majina naitwa Eric Crispin, ni gym trainer hapa hapa Blue Sapphire Gym Hotel iliyopo Vingunguti. Yes, ghorofa ya pili tunapatikana hapa. Yeah, leo nipo pamoja nawe mpenzi mtazamaji, nataka tuongee mawili matatu na pia nataka nikugusie kwenye swala zima la afya. Yes, mimi ni mfanya mazoezi. Najua na wewe unaonitazama pia ni mfanya mazoezi, aidha unafanya kwa kuibiaibia au unafanya ile iliyo serious, lakini wewe ni mfanya mazoezi. Lakini mimi na wewe jinsi jamii inavyotuangalia, inatuangalia kwamba sisi wafanya mazoezi tunakuwa na afya nzuri. Yes, hususa hata kwa upande wa wadada wanasema mtu anaofanya mazoezi anakuwa perfect. Lakini tuongee ukweli kwamba wafanya mazoezi baadhi yao, sio wote, ila baadhi yao wanakuwa na changamoto pia za nguvu za kiume. Yes, wa changamoto za nguvu za kiume ni kwa kila binadamu, lakini ukisema changamoto za nguvu za uzazi zimebezi sana kwa upande wa wanaume, na kitu ambacho nakiongelea sasa ni kwa upande wa wewe mwanaume ambaye unanitazama. Yes, wafanya mazoezi wa jinsia ya kiume ni wako wengi sana, na wengi wanapenda kufanya mazoezi, hususa hata wewe unaonitazama pia unapenda sana kufanya mazoezi, mwanaume mwenzangu au jinsia ya kiume mwenzangu unapenda sana kufanya mazoezi, lakini tatizo ambalo linakuja ni nguvu za kiume unakuwa hauna. Yes, nguvu za kiume mara nyingi zinakuwa na tatizo kubwa sana, na ni mada pana sana kuiongelea, lakini leo nitaongelea kwenye upande wa chakula. Yes, wafanya mazoezi wengi sana wanakuwepo hawana mpangilio mzuri wa kula chakula. Ukiangalia kwa upande wa Tanzania au East Africa kwamba mpangilio wetu wa kula vyakula uko tofauti sana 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 sana. Yes, kwa wenzetu kule wazungu yani wazungu kwetu mboga ndio chakula. Yes, kwamba mtu anapowekewa maharage mengi au spinachi inakuwa nyingi, kile ndio chakula. Yes, na ugali ndio mboga. Lakini ukija kwa wenzetu East Africa au Afrika ni tofauti kwamba mboga ya majani kidogo, basi ugali mkubwa, basi pale ndo umepata chakula kizuri. Kumbe inakuwa ni vice versa. Yes. Kwa upande wa Tanzania sisi jamani, kusema kweli hakuna mtaa au tuseme hakuna mtaa ambao unakosa kuku. Yes, huduma ya kuku. Huduma ya kuku, kwa nini nimesema huduma ya kuku? Ni tatizo sasa hivi ambalo limeibuka sana Tanzania, na hata tukiangalia hata serikalini waliwahi kutuhabarisha kwamba tuwe makini sana na hawa kuku wanaojaa sana huko mitaani kwenye vibanda vya chipsi au sehemu zingine. Simaanishi kwamba usile, lakini jaribu kunifuatilia na utaelewa nini namaanisha kwamba kuna dawa moja inaitwa HIV. Hii ni dawa ambao wanatumia sana watu wenye walioathirika na huo ugonjwa. Kwa hiyo wao wanatumia kama kwa ajili ya kuongeza siku za kuishi, lakini pia zinawanenepesha. Sasa hizi dawa zimekuwa zimehama sasa, zimetoka kule kwenye mifugo kwa ajili ya zimetoka kule kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa, zimeingia kwenye mfumo kabisa wa kuku au viumbe hai au ndege wote wanaotumika kwa ajili binadamu apate kula, basi wameamua kutumia huko ili waweze kukua haraka haraka viumbe hivyo aina ya kuku ili binadamu waweze kula. Sasa kuku mara nyingi ni wazuri sana, ni watamu sana, lakini wameathirika au wametumiwa vibaya katika karne hii, na inatakiwa huwe makini sana wewe unaonitazama katika mpangilio wako wa kula, hususa wewe unaopenda sana kula kuku, angalia zaidi kwamba ni kitu gani unachokitumia zaidi. Yes. Siku hizi kuku hata ukiangalia mifupa yake, kifano kuku ukichukua boiler sijui ukimchukua ukaanza kumla, hata mifupa yake haijakomaa, unakuta ni milaini, yani unang'ata tu kama mfupa unakuwa kama mnofu, unakuwa milaini zaidi. Sasa katika mpangilio wako wa kula chakula ili upate nguvu zako za kiume, ukiangalia hata wazee wetu wa zamani walikuwa nakula vyakula vya asili, na vyakula vya asili kwamba sio karne ya leo havipo, vipo, ila watu tumevipuuzia vile vyakula vya asili, tunakula vyakula vya kisasa zaidi, yani pizza, chipsi zilizopikwa sana na mafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, zimekaa sana, mafuta yamekaa muda mrefu.
Kuku kama hao wanaotumia madawa ya HIV kwa ajili ya kuwanenepesha siku mbili tatu tu, na kuna vingi zaidi ambavyo vinakuja na vingi zaidi vinatoka katika nje ya bara la Afrika na kuja Afrika, bado vinatuasili. Mwisho wa siku wanaume wengi tunakosa nguvu za kiume, si kwa sababu tu tunakuwa hatuelewi, tunaelewa lakini tunapuuzia. Tunafanya sana mazoezi, tunajituma sana, lakini baadhi ya wanaume wanakuwa hawana nguvu pia za kiume. Yes, kuna raha yake. Simaanishi kwamba lazima tu mwanaume aende dakika 2 amemaliza. Hapana, kuna raha yake mwanaume kukaa muda mrefu zaidi ukiwa na mpenzi wako katika mahusiano zaidi, katika tendo la ndoa, kuna raha yake zaidi. Yes, kuna raha zaidi. Kwa hiyo cha msingi, wewe mwanaume ambao unanitazama, hakikisha mpangilio wako wa chakula uwe mzuri zaidi. Ni fedhea kwako wewe mwanaume utapokuwa umeenda short time instead of long time. Yes, naomba unielewe kitu kimoja. Hakikisha kabisa turudi katika zama zetu za kula vitu vya asili. Hapo unanitazama, lakini hata siku moja hujawahi kula labda niseme boga, hujawahi kula hata magimbi, hujawahi kula vitu vya asili vya design hiyo. Ni muda mrefu sana hujawahi kula, lakini kuku unakula kila siku, vitu vyenye mafuta mafuta unakula, vinakuasili sana tumbo, unakuta unakuwa na mzito, nguvu za kiume zinapotea, hata tendo la hamu ya tendo la ndoa hakuna. Ni kwa sababu ya mpangilio wako wa vyakula ambavyo viko katika ulimwengu huu wa sasa, na tumeacha vile vyakula vya asili ambavyo tulikuwa tunakula zamani au babu zetu walikuwa wanakula zamani kwa ajili ya kuongezea nguvu, na walikuwa na nguvu haswa. Yes, tukipata historia za mabibi zetu walikuwa na nguvu zaidi kuliko wimbi la sasa hivi. Watu wanatumia sana alkasusi, watu wanatumia sana mkongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mpangilio mbovu wa vyakula unavyokula. Kwa hiyo si asili yetu Tanzania, bali ni asili ya magharibi na nchi zingine huko tumezichukua tumezileta Tanzania ndo tunatumia. Lakini tukirudi kwenye asili yetu ya Tanzania, tukala vyakula vyetu vya asili, tukaachana na vyakula sana vya mafuta na vyakula ya kutengeneza, tukawa na vyakula vyetu vilivyotoka chini. Najua ni dawa nyingi zinatumika sana hata mashambani wapi, lakini jitahidi kula vyakula vya asili ili upate nguvu zako za asili, uwe na nguvu za kiume zilizotosheleza. Hakuna dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa ni mazoezi na mpangilio mzuri wa chakula ambacho unakula. Kingine, wewe mwanaume, achana sana na kuangalia masuala ya picha za ngono, pia zinakuathiri sana kiakili. Yes, akili yako inaasiliwa kwa sababu unaangalia sana picha za ngono. Ukiachana tu na mambo ya vyakula, basi zile picha zinakuathiri saikolojia yako. Kwa hiyo unakuwa hata ukiwa katika tendo unakuwa unamfikiria mwingine badala ya kufikiria kile kitu ambacho unakifanya. Yes, ni hayo tu, na najua utakuwa umenielewa kwamba turudi kwenye asili yetu ya vyakula na tuachane na kula sana vyakula hivi vya kutengeneza. Kwa mfano hizo kuku nilizokuwa naongelea zinatumia sana madawa. Yes, kuku unakuta sasa hivi kuku ameenea sana Tanzania. Unaweza ukajiuliza kwamba wanazaliana kila siku au kila nyumba wanafuga kuku, mbona wameenea sana? Yes, ni tatizo sana kwa Tanzania. Kwa hiyo turudi kwenye vyakula vyetu vya asili, tufanye mazoezi na tuzingatie sana masuala ya afya, na tuwe tunafuatilia vipindi kama hivi vya afya kwa ajili ya faida yako na faida ya wazazi na vijazi na uzao ujao na watoto wetu pia ni nzuri zaidi. Yes, ulikuwa nami Eric Crispin, napatikana hapa Blue Sapphire Gym iliyopo Vingunguti, ghorofa ya pili, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata kwa 0788 88 tena 70 58. Yes, karibu sana tuwe wote.